Kamati ya Bunge ya Afya imeibua maswali kuhusu mafunzo ya maafisa wa afya nyanjani, malipo yao na jinsi ya kuajiriwa kwao, huku yakiibuka uwezekano wa kuwepo kwa maafisa hewa wa afya wa nyanjani. Haya yalijiri wakati ambapo Wizara ya Afya ilijiwasilisha mbele ya kamati hiyo kutoa taarifa kuhusu maendeleo ya SHA mwezi mmoja baada ya kuzinduliwa kwake. Mwandishi wetu Ann Odida na maelezo zaidi.
This sitting, our secretariat and CEO.
Mjadala mkali umeibuka kuhusu usimamizi wa maafisa wa afya nyanjani CHPs ndani ya mafunzo wa mamlaka ya afya ya jamii SHA kufuatia maswali ya kamati ya afya bungeni kuhusu michakato na uendeshaji wa SHA.
No, we are dealing with the taxpayers' money, and that money is appropriated by this committee. We want you to give us a list indicating the payments that you've been making.
Maafisa hawa maarufu CHPs huchangia pakubwa katika sekta ya afya kwa kutembelea familia ili kuhamasisha na kukusanya taarifa kuhusu data ya wagonjwa wa kisukari na shinikizo la damu na kwa kusaidia katika usajili wa SHA. Hata hivyo, jinsi shughuli za SHA zinavyopanuka, maswali yanaongezeka kuhusu nani anayewapa mafunzo, ucheleweshaji wa malipo yao na hitilafu katika idadi ya CHP wanaofanya kazi. Haya yote yakisemekana kupelekewa uwepo wa wafanyakazi hewa.
There is a number here which is inactive. I mean, the active one is 97,759. That means if you take off from that 107, there's a chunk which is inactive. And you have rightly say you pay them 100%. That is our concern. That means you pay even the inactive ones.
Wizara ya Afya kwa upande wake imekiri kuwa CHPs ambao hawafanyi kazi hawalipwi na mara nyingi hawana vifaa na vyombo muhimu za kutekeleza majukumu yao.
I want to confirm that they are not being paid. In fact, any CHP which is at the mark, beyond the mark of 100,000, we do not pay them because equally they do not have kits and they do not have any working tools.
Katika baadhi ya kaunti idadi ya CHP zinaripotiwa kuzidi huku kaunti zingine zikiwa na upungufu. Wabunge wametaka maelezo ya wazi ya vigezo vinavyotumiwa na SHA katika kupima mbinu ya kubaini mapato ya mtu. Kamati ya afya ya bunge imeagiza Wizara ya Afya kuwasilisha mkataba wa CHPs katika kipindi cha wiki 2 zijazo. Ann Odida, TV47.